Na hizo hatua za kumweka gerezani, mtazamaji, zilianza kwa kufikishwa kwake mahakamani, mtazamaji, ila nikufahamishe kwamba mwenzangu Kevin Mutai yuko katika eneo hilo la Shakahola katika kaunti ya Kilifi, na miili ya watu watatu zaidi 11 siku ya leo imefukuliwa kwenye eneo hilo la Shakahola ambako anadaiwa kumiliki mhubiri huyo Paul Mackenzie. Sasa ninaye Kevin Mutai kutoka eneo hilo na tufahamishe kwa kina zaidi. Mutai, tumeona kwamba Inspector Jenerali wa Polisi Bwana Hilary Mutyambai ambaye amezungumza muda mfupi ambao umepita, pengine kidogo ukigusia na semi zake, tuelezee makaburi mangapi ambayo kufikia sasa yamefukuliwa. Ulikuwa umetufahamisha kwamba ni makaburi yapatayo 60 hivi ambayo yako katika msitu huu.
Kwa hakika Nick, kweli kabisa, Inspector mkuu wa polisi Japheth Koome ameweza kuondoka eneo hili muda mchache uliopita, na hivi sasa namuona yuko kule anaandamana naye mkurugenzi katika idara ya DCI Mohamed Amin pamoja na wakuu wa usalama ukanda huu wa Pwani na hata katika ngazi tofauti za asasi za usalama humu nchini wameweza kufika hapa kujitazamia wenyewe jinsi hali ilivyo, kwani kuna bado shughuli ya ufukuzi wa wafu ambao unaendelea. Na kufikia sasa, mtazamaji, ripoti ambazo tunazo ni kwamba ni miili ama ni watu 58 kwa jumla ambao wameweza kufariki kutoka kwa imani hii potovu ya funga hadi kufa. Na kama hizo picha mtazamaji unavyoona moja kwa moja kwa runinga yako ni kwamba hema hiyo unavyoona mtazamaji hapo kuna zaidi ya miili 10 miili ambazo zimeweza kufukuliwa kuanzia mida ya saa 3 ambapo shughuli hii ilipoanza na kabla ya wakuu wa idara ya polisi kuweza kufika, na ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea kwa siku 4 sasa mtazamaji. Kumbuka siku ya kwanza baada ya kufukua makaburi manne, basi mtazamaji, maafisa wanaoendesha shughuli hii kutoka kitengo cha DCI, hususan kile kitengo ambacho kinasimamia masuala ya mauaji, waliweza kufukua miili 7. Siku iliyofuata mtazamaji, waliweza kupata miili 14. Hiyo jana ilikuwa ni miili 18 na ikakuwa ni rekodi ya juu zaidi kwa maafisa hawa kuweza kufukua miili hiyo. Na hivi leo mtazamaji, huenda idadi hiyo ikaongezeka, kwani inakisiwa bado kuna miili zaidi katika sehemu hii, na maafisa hao wakisema kwamba ni sehemu ambayo imeweza kutambuliwa kama makaburi ya halaiki, na ni hapa ambapo watu wengi waliweza kuzikwa baada ya kushiriki na kuaga dunia kufuatia mfungo huo. Na kulingana na wale maafisa ambao wanaendesha shughuli hii, tumeweza kusema nao, na tangu kwanza ama tangu kukita kambi katika eneo hili, wanasema kwamba hawataondoka eneo hili, kwani wanaamini bado kuna sehemu tofauti tofauti. Kumbuka kwamba msitu huu wa Chakama ni msitu ambao ni wa ardhi ya ekari 800 na ni sehemu tofauti katika msitu huu ambapo wataweza kudadisi na kuweza kufanya uchunguzi zaidi ili kuweza kutambua sehemu ambazo inakisiwa kuwa na makaburi zaidi. Na kumbuka kwamba muda mchache mlimsikia Inspector mkuu wa polisi akiweza kusema kwamba idara ya usalama imeweza kuweka na kuwaleta maafisa zaidi ili kuweza kuchangia katika operesheni hii, wakisema kwamba wataendelea hadi pale bila kutaja ni siku gani ambayo mtazamaji wataweza kumaliza shughuli hii, kwani itaendelea na asasi tofauti za usalama zitaweza kufikishwa eneo hili. Kumbuka kwamba kuna kituo maalum ambacho kimeweza kubuniwa, ni kituo ambacho maarufu kwa lugha ya Kimombo inaitwa Command Center, kituo ambacho kitaweza kusimamiwa na vitengo tofauti vya usalama. Vitengo hivi vitashughulikia masuala ya uopoaji ama kuokoa wale ambao manusura bado ambao wanaaminika kuwa ndani ya msitu huu wa Chakama, ndani ya ardhi hii eneo la Shakahola. Kumbuka kwamba kuna vijiji tofauti hapa na madai ya ama sehemu ambazo tunaweza kupata kutoka kwa viongozi eneo hili, wakilishi wadi na hata machifu, manaibu wao pamoja na viongozi wa mtaa wanaweza kusema kwamba kulikuwa na zaidi ya watu 200 waliokuwa wanaaminika kuwa wafuasi wa Mhubiri huyo Paul Mackenzie ambao waliweza kuhamia eneo hili baada ya Mackenzie kuweza kufunga kanisa lake eneo la Malindi, wote wakahamishwa kufika eneo hili kupewa ardhi na makao, na baadhi yao waliweza kufika hapa, cha kusikitisha mno, na watoto wao. Kuna idadi ya familia ambazo pia zimeweza kufika eneo hili ambao wanalalamikia hadi sasa hawajaweza kupata ripoti kutoka kwa wapendwa wao ambao wanaamini kwamba waliweza kufika eneo hili kuweza kushiriki katika kanisa hili la Good News International, kanisa ambalo linahusika na mhubiri huyo Paul Mackenzie ambaye sasa, mtazamaji, yuko korokoroni. Mackenzie aliweza kukamatwa mara ya kwanza mwaka 2017 mtazamaji, na kisha hapo baadaye kuachiliwa kwa kile kinachodaiwa kukosekana kwa ushahidi wa kutosha. Kisha tena baada ya mtazamaji mwaka 2019 maafisa wa polisi pia waliweza kumkaba na kuanza kumfanya uchunguzi zaidi, na vile vile pia aliweza kuachiliwa, lakini kinachotamusha wengi hasa wakazi wa eneo hili wanasema kwamba hivi majuzi aliweza kuachiliwa tena mahakama, na inaaminika kwamba baada ya kuachiliwa kwake mara ya mwisho ndo hapo ambapo Mackenzie aliweza kufika eneo hili, na ni wakati ambapo kunaaminika uhalifu huo uliweza kutekelezwa katika maeneo tofauti katika msitu huu wa Chakama. Kuna vijiji tofauti, vijiji ambavyo vimetajwa kuwa na majina ambayo yanapatikana ndani ya Biblia. Hapa tulipo naarifiwa panaitwa Bethlehem. Kuna eneo la Jerusalem ambapo Mackenzie na familia yake inaishi pamoja na wakazi tofauti ambao waliweza kuwaleta. Kuna vijiji tofauti na mtazamaji, na kwa hakika bila kama sijakosea, ni shughuli ambayo hatutarajii kukamilika leo wala kesho wala kesho kutwa wala hata wiki hii, kwa sababu kulingana jinsi tunavyoona hali, maafisa hawa polisi ingali bado wana kibarua kigumu sana, na kwa hakika Inspekta mkuu wa polisi samahani, Japheth Koome aliweza kufika hapa na kuhakikisha kwamba maafisa zaidi wataongezwa katika eneo hili ili kuweza kuwasaidia. Lakini mtazamaji, kwa kifupi tu pengine tumsikize Japheth Koome alichosema kabla ya kuondoka kwake.
He calls himself a pastor. I doubt if he's a pastor. But he calls himself a Pastor Paul Nthenge Mackenzie. So I wish to let you know that the National Police Service wishes to address this disturbing and inhuman events of the past a couple of weeks that have led to the arrest of one Paul Nthenge Mackenzie, and among others. So far, 14 people are in police custody regarding the matter we are talking about. And this has so far claimed several lives within Shakahola village, Kilifi County. According to our criminal records, this person, Paul Mackenzie, he has several previous different criminal records dating back to 2017. The most recent reports of the activities of this cult leader was made to the police on 17th of March this year. This is after he was linked with the death of two children who allegedly starved to death on the instructions of this criminal. And they were told to observe a fasting till death in order to meet their maker. The accused, this suspect was arrested and arraigned in court on the 23rd March this year. Before he was released by the court on a cash bail of 10,000. He was rearrested on 14th April this year after he surrendered. Actually, he presented himself to the police and thereafter arraigned in Malindi Law Courts on 17th April this year, where a custody order of 14 days was granted to enable the police service conclude investigations. Following his recent arrests, Those who have since been rescued alive are 29. Well, by yesterday, 47 people had been confirmed dead.
Bila shaka mtazamaji, huyo hapo ni Japhet Koome ambaye ni Inspector Jenerali wa polisi.